Nizungumze tena kuhusu madhabahu katika ulimwengu wa roho. Nimesema hapa pia madhabahu katika ulimwengu wa roho ni daraja la kukuvusha ng'ambo ya pili. Ni daraja ya kukuvusha ng'ambo ya pili ya baraka zako. Madhabahu ya Mungu aliye hai inaweza ikakuvusha kwenye ng'ambo yako ya pili ya kuziendea baraka zako. Madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninapozungumza na wewe maneno haya, natamani sana ndugu msikilizaji na mtazamaji, nataka nikupe namna ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa siku hii ya leo na namna tatu tu na namna ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Mimi namshukuru Mungu. Sisi kwetu ni Wasukuma, watu ambao mara nyingi sana, unajua, tulikuwa tunategemea sana mambo ya mizimu. Watu hao shetani amewashambulia maisha yao sana. Shetani alipiga maisha yetu sana. Shetani alipiga maisha ya wazazi wetu sana. Wazazi wangu adui aliwashambulia sana. Yale mamizimu ya kwenye familia, mamizimu ya kwenye ukoo, adui aliyashambulia sana. Lakini kilichokuja kutusaidia, tulipoamua kumpa Yesu maisha, tulipoamua kukimbilia kwa Yesu, tulipoamua kuokoka, tulipoamua kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, tulianza kuona mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, amua kuokoka. Kuokoka ni namna muhimu sana ya mtu kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Tulipoamua sisi kuokoka, ndipo tulipoanza kuona mabadiliko, ndipo tulipoanza kuona ushindi katika maisha yetu, ndipo tulipoanza kumwona Mungu akitusaidia. Yale madhabahu za miungu, madhabahu za kichawi ambazo zilikuwa zinatesa maisha yetu, zilikuwa zinatesa uchumi, zilikuwa zinatesa afya zetu, tulimwona Mungu akituvusha kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu tuliamua kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 23, kuna maneno ya Mungu mazuri sana hapa yanasema. Nisome hayo maandiko, kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 23. Biblia inasema maneno haya muhimu sana. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu yoyote anapoamua kuokoka, anapoamua kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yesu anakuja moja kwa moja, anafanya makao ndani yake. Kuokoka ni tendo muhimu sana la mtu kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana nakushauri, kimbilia kwa Yesu. Katika maisha haya ya duniani nimeona mambo mengi ambayo shetani akiwaumiza watu. Ninazo shuhuda nyingi nazoangalia watu wakiteswa na adui shetani kwa vile walivyojiungamanisha na zile madhabahu. Matokeo yake wameumia, matokeo yake wamekuwa na mateso mazito, na matokeo yake shetani amewashambulia. Nataka nikwambie, kwa shetani hakuna mema, kwa shetani hakuna kizuri, hakuna jema kwa adui. Shetani atakutesa. Unaweza ukasema hapana mchungaji, ngoja nikajiungamanishe huko, kuna mambo nitakayoyapata. Nataka nikwambie hakuna utakachoweza kupata. Nikupe mfano huu. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, alafu dada mmoja akaja akasema, nimeamua na mimi nataka kuokoka, nimeshambuliwa na adui shetani kwenye ndoa yangu. Yule dada alipokuja pale mbele alieleza mambo magumu, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ndoa yangu mwaka wa 6 hatuna mtoto, lakini mambo ambayo yananitokea kwenye familia ni haya. Anasema, mchungaji, kuna wakati ambapo mume wangu akiwa hayupo, ghafla nasikia tu pale nyumbani kwangu niko na joka, alafu nikimwona nyoka anakimbia, napiga kelele. Anasema ninapopiga kelele nyoka anakimbia, ila mume wangu akiwapo sioni hilo tatizo, sioni hiyo shida. Anasema wakati mwingine nimelala kitandani, anasema nikiwa nimelala kitandani, kama mume wangu hayupo, naona nimelala na joka, napiga kelele. Anasema imefika hivyo, nimehangaika kwa muda mrefu.
Anasema siku moja mume wake akamwambia twende nyumbani, yani kwa wazazi wa mume wake. Anasema tumefika pale, hawa watu hawajaokoka, hawajampa Yesu maisha yao, wanaishi maisha ya mateso, hawajajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, wako kwenye madhabahu zingine, madhabahu za kichawi, madhabahu za miungu, wanazitumikia hizo, matokeo yake haziwapi furaha na amani. Anasema tumefika nyumbani, ajabu yake ni kwamba anasema alikalishwa kikao. Alipokalishwa kikao na mama yake, yule mume wake baba yake alishafariki zamani, kwa kabaki mama. Yule mama anamwambia yule dada, anamwambia jiungamanishe na madhabahu ya familia yetu, ndipo unaweza kuzaa na mtoto wetu. Huyu mtoto wangu ukitaka kuzaa naye, jiungamanishe na madhabahu ya kwenye ukoo wetu, ya kwenye familia yetu. Anasema nikawa nashangaa, yule dada hajaokoka, lakini pia kwenye mambo ya kiganga bado kwake ni mageni. Anasema nikakataa mchungaji. Anasema nilibembelezwa kwa muda mrefu, yule mama mkwe ananibembeleza, anasema jiungamanishe na madhabahu hii, anasema la sivyo usipojiungamanisha hautazaa. Ndipo anasema kwa masaa mengi yule dada amekataa. Ndipo yule mama akafunguka, akamwambia unanisikia? Mimi nimekaa miaka 8 bila kuzaa. Nilipoenda kwa waganga wa kienyeji ndipo nikampata mme wako. Na huyo mme wako nilipompata, nilimpata kwa masharti. Sharti ambalo anasema ni la aibu, ambalo nasikia hata vibaya kukuambia jambo hilo, lakini ni sharti ambalo alikuwa amepewa. Ndio anasema kule kwenye madhabahu za shetani, madhabahu za kichawi, madhabahu za miungu zina mambo yasiyofaa, zinaumiza moyo. Unaweza ukapewa jambo lenye masharti ambayo yatakutesa baadaye, lakini ukijiungamanisha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Mungu aliye hai itakutetea, madhabahu ya Mungu aliye hai itakulinda, itakutunza. Na nataka nikwambie, njia hii ya kumpa Yesu maisha yako ni njia salama ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa huyu mama ikabidi amfungulie yaliyo ndani ya moyo, akamwambia hutaweza kuzaa, nilimpata kwa namna hiyo. Lakini alipewa sharti baya mama huyo. Kwa uchungu yule mama akasema, nilipoambiwa nitampata huyu mtoto, nilipewa sharti kwamba kila mwisho wa mwezi atakapokuwa mtu mzima awe anakuja mnafanya naye zinaa. Maana yake yule baba huwa kila mwisho wa mwezi anaenda kwa mama yake, wanafanya dhambi ya zinaa na mtoto wake. Hilo ni sharti alipewa na mganga wa kienyeji ili kwamba yule mtoto aendelee kuishi. Huyu dada anaeleza mambo haya, ananiambia mimi, anasema anaambiwa na mama mkwe, anasema wakati naelezwa hivyo na mme wangu anasikiliza, kwa hiyo nikaambiwa jiungamanishe. Sasa alipokataa baada ya kueleza mambo hayo, ndipo sasa akapewa onyo, akaambiwa kwa sababu umeshayajua haya na kwa sababu umefahamu siri za familia yetu, usipotaka kujiungamanisha tutakuua. Ndipo sasa huyu dada aliposikia habari za mkutano wa Injili, ndio ikabidi akimbilie kuja kuokoka. Akasema ndio haya yaliyonikuta. Mwanadamu ana siri nyingi. Unaweza kuona watu wanatembea mabarabarani, mwingine anaona na drive gari la kifahari, kumbe ana siri zake ziko mle ndani, amejiungamanisha mahali. Shida ya adui shetani, atakupa vitu lakini vitakuwa ni mtego. Kesho itakuwa ni kesho yako yenye mateso, itakuwa ni kesho ya huzuni, itakuwa ni kesho yenye machozi mazito. Lakini una heri wewe ambaye utakimbilia kwa Yesu siku hii ya leo, utampa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya Mungu aliye hai inanena mema katika maisha yako, itapambana na kila aina ya nguvu ya adui shetani kwenye madhabahu zingine, na utaona kushinda katika maisha yako. Kwa hiyo amua kuokoka. Ukiokoka ndio salama ya maisha yako. Amua kumpa Yesu maisha yako. Ukiokoka utaona kushinda, utaona mambo yaliyokuwa yamefungwa kwenye maisha yako Yesu anayafungua. Utaona zile madhabahu zilizokuwa zinakutesa, utaona vile Mungu anavyokusaidia, utaona vile Mungu anavyokuvusha. Nataka nikwambie kweli, ninapozungumza habari ya madhabahu, naona jinsi ambavyo adui shetani anavyowaonea watu kwenye zile madhabahu.
Watu wamezinamia zile madhabahu, watu wanatoa sadaka kwenye zile madhabahu. Wanapozinamia wanatarajia kupata mambo mazuri, lakini mwisho wao unakuwa mwisho mbaya, unakuwa mwisho wa mateso, unakuwa mwisho wa taabu na shida. Ni kushauri ya kwamba jiungamanishe na madhabahu ya Mungu aliye hai kwa kumpa Yesu maisha yako. Amua tu kuokoka ili Yesu akusaidie. Kimbilia kwa Yesu mwanamke, kimbilia kwa Yesu mwanaume, kijana unayenisikiliza, kimbilia kwa Yesu Kristo. Huyu Yesu tunayemsema anaweza kukusaidia. Tumeona watu wengi Yesu akiwasaidia, tumeona watu wengi Yesu akiwavusha, tumeona Yesu akishughulika na kila taabu za watu. Watu waliokwenda kwa Yesu Kristo wenye mateso na shida mbalimbali, Yesu amewasaidia. Nakupa ushauri, kimbilia kwa Yesu. Hili ni jambo la kwanza, amua kuokoka. Namna ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai ni kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utaona mabadiliko makubwa, utaona ushindi kwenye maisha yako. Yale ambayo shetani alikuwa amekuzuia ili usipige hatua kwenye maisha yako, nataka nikuambie, utaanza kuona hatua, utaanza kuona kushinda, utaanza kuona kusonga mbele, utaanza kumwona Mungu kwenye maisha yako kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Maana yeye siku zote ni Mungu wa kusaidia watu ambao wanamkimbilia yeye. Ndio maana katika kipindi hiki ninakushauri kama mtumishi wa Mungu, acha dhambi, geukia Yesu Kristo, rudi kwa Yesu Kristo. Huyu Yesu ambaye aliteswa kwa ajili yako, yeye anakukaribisha. Haijalishi watu wengine wamekukataa, haijalishi watu wengine wamekudharau, umeonekana kwao kama ufai, lakini nataka nikwambie msaada wako, jibu lako liko kwa Mwokozi Yesu Kristo. Hii ni namna ya kwanza ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai.